Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Niguse Baba, gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini, naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa, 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 gusa moyo wangu Bwana. Niguse Yesu, gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Ninaamini, naamini ukinigusa nitakuwa salama. Naamini, naamini ukinigusa nitakuwa salama. Naamini, naamini ukinigusa nitakuwa salama. Oh, niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse Baba, niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, Yesu, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, moyo wangu, gusa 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 moyo wangu. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Amen. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu tena kwa Jumapili nyingine njema aliyoifanya. Napenda kuwakaribisha wote mliopata nafasi ya siku ya leo. Karibuni sana, na vile pia mliopo mtandaoni, karibuni sana. Basi tunapokwenda kuanza ibada yetu Jumapili ya leo tena tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu Askofu Douglas Muchiri ambaye ndio atakayetulisha neno la leo. Basi tutamkaribisha askofu. Baada ya hapo tutapata tutasoma Zaburi ya leo, alafu tuta imani ya mitume na tutakaribisha kwaya kwa ajili ya kumwandaa na kumkaribisha askofu tena kwa mahubiri. Basi karibu askofu.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niliyowaamuru. Baba, asante. Umetufanya rafiki, umetuonyesha upendo mkuu, umetupenda, umetupenda, umetupenda. Tusaidie tukupende nasi, tukushukuru kwa vyote Bwana. Tusaidie Bwana, hasa wakati huu Bwana. Siku sita tumetenda kazi, leo siku ya saba tunakusanyika tena kama ulivyotuamrisha Bwana. Ni Sabato kuu, siku Tenga na siku zingine tukuabudu, tukusifu. Bwana, tumekuimbia na kupa sala zetu. Bwana, ibada hii ni ibada yako. Jitukuze Bwana. Tulio hapa na tulioko manyumbani na kwingineko, Bwana, tutembelee leo. Tazama, jana imepita, kesho hatujui, lakini leo ni siku ambayo umefanya Bwana. Tufurahi, kusifu, kuinue na Mungu tuguse. Kuna mnyonge, kuna mdhaifu, kuna anayesononeka, kuna anakufa. Mungu, mahitaji mbalimbali, kutana nasi leo. Ibada yako takatifu Bwana, kuna uweza wa vyote. Basi tajiweka wakfu Bwana, tukuabudu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Zaburi yetu ya leo. Zaburi inatoka kitabu Zaburi ya 107 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, and then tutaruka tutaenda mstari wa 17 mpaka wa 22. Zaburi ya 107 1 mpaka 3, then 17 mpaka 22. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Mstari wa 17. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Wakamlilia Bwana kwa dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Mstari wa 22. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Basi tunakwenda kumwabudu Bwana. Lakini kabla ya hapo tunakwenda kusema imani ya mitume.
Basi
Amen.
Amen.
tusimame pamoja tuseme imani ya mitume inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni.
Amen.
Namwamini Mungu Baba, Muumba zote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo, shirika la watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Amen. Basi tunakwenda kumwabudu Mungu, tunakwenda kuita uwepo wa Roho Mtakatifu kabla hatujasikiliza neno lake, akapate kufungua masikio yetu ya rohoni, akapate kuhudumia yeye mwenyewe. Amen.
Amen.
Amen. Roho shuka
Kuomba na kusihi kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste. Shuka Bwana, shuka Bwana, nena nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimebahatika mchana wa leo kuwa hai. Ni wengi nasikia wametuaga, wengine nasikia wako mahospitalini, wengine waugua, hata wakati huu wa COVID, na Mungu ameendelea kutuhifadhi, sio kwa wema wetu, bali ni kwa neema yake. Katika wakati huu wa Karisma, wakati wa Karisma ni wakati tunatafuta Mungu wa kuomba, kujifunga. Na ninapofikiri na kutafakari Yesu Kristo wakati huu, namuona katika mlima wa Getsemane akilia akituombea. Naomba tukumbuke katika Yohana 15 maneno Yesu alinena 12, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda mimi. Yesu anatupatia amri mpya ya Agano Jipya. Hapo awali amewafunza walipomuuliza ni amri gani kuu kuliko zote, akasema mpende Mungu Baba na pia mpende mwenzako kama unavyojipenda. Lakini sasa anawachukua wanafunzi wake, anawaambia mpende mwenzio, mpende mwenzako kama mimi nilivyokupenda wewe. Maanisha kwamba Mungu amekinua kile kiwango cha upendo, sio umpende mtu tu kama unavyojipenda, kwa sababu hata kujipenda ni shida, lakini sasa umpende mwenzako kama Yesu alivyokupenda wewe. Je, Yesu alitupendaje? Nataka niangazie upande mmoja wa pendo lake. Nasoma katika Yohana 3 na mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu amekupenda wewe, akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yako ili uishi milele na milele na uzima wa milele. Upendo wa Yesu tunauona. Yeye ametupenda mpaka amejitoa maisha yake. Ameangikwa msalabani, sio kwa nguvu ya misumari, lakini kwa nguvu ya neema yake na mapenzi yake na upendo wake kwetu. Mchana wa leo, hebu tumuone huyu aliyetupenda. Yesu ametupenda kiasi gani? Namuona akilia katika Luka Mtakatifu 22 pale 39, akatoka Akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Ilikuwa ni desturi ya Yesu kuomba, kusali, kujitenga, kuenenda milimani kusali. Lakini wakati huu Yesu haombi kwa sababu ama kwa niaba yake, lakini amebeba mzigo wako, amebeba mzigo wangu, amebeba dhambi zako na zangu. Na mzigo huu alioubeba ni upendo. Amekupenda, akutakia mema. Basi usiku mzima Yesu hafanyi chochote ila kusali, kukuombea wewe na mimi. Sijui kama kuna watu sampuli hiyo siku ya leo. Wengi wa Kristo siku hizi tukisikia mtu ana shida ama ana mzigo, yetu ni kusema, piga simu, social media, kwingine na kuongea. Lakini Yesu usiku mzima alikuwa katika hali ya maombi. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Basi mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Twaona Yesu katika hali ya kudhoofika. Upendo unamsukuma ajitoe maisha yake. Alijua siku hii itafika, alifahamu ilimpendeza aje afe kwa ajili yako na yangu, lakini si kitu rahisi kwake, mpaka akahisi na akaomba, Mungu, Mungu niondolee kikombe hiki cha dhiki, cha mateso, cha kifo, lakini Mungu nakupenda na wapenda hawa, naomba mapenzi yako yakatendeke. Yesu alikuwa na nafasi ya kutema mapenzi ya Mungu na kusema, mimi niko sawa, lakini Mungu alikupenda wewe. Biblia inasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Yesu anaomba, anaomba mpaka damu inamtoka, anaomba mpaka malaika wanakuja kumpa nguvu, akikuombea wewe na mimi. Na si mara ya kwanza Yesu kuombea watu. Alimwombea kipofu akapata kuona. Na Yesu anakuombea wewe na mimi katika siku ya leo. Wanafunzi nao wameshindwa hata kujiombea. Yesu amewaamrisha, ombeni msiingie katika majaribu, lakini wameshindwa. Mara nyingi sisi ni kama hawa wanafunzi, twatamani kuomba, lakini tunayopitia machungu, mateso magumu na yaita mapito, yanatufanya hata tusiweze kuomba, hata kuongea na Mungu. Mpendwa, Kwaresma hii Mungu akukumbushe, si kwa nguvu zako. Mungu ameshakuombea. Yesu amekuombea. Yesu amesimama akiomba. Biblia inasema katika Waebrania 4 kwamba Yesu yuko mbinguni anatuombea, anakuombea wewe, usife moyo. Wakati Israeli wanapigana, mikono ya Yoshua ya Musa ikainuka